Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, uketie mahali patakatifu pa patakatifu, tunakuja mbele zako majira haya na saa hii Mungu, tukikushukuru kwa neema ya kipekee ambayo umetupa kuweza kuiona siku hii ya leo. Baba, asante kwa huruma yako, asante kwa pendo lako lililo kuu, asante kwa maana Mungu, hata katika mapungufu yetu bado Bwana umetustahilisha. Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu, maana ni wewe peke yako unayestahili, wala hakuna mwingine. Baba, tunaposogea mbele ya madhabahu yako ili kwenda kulitafakari neno lako, tunakusihi Bwana, kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani, utusamehe, ututakase kwa yote tuliyoyatenda kinyume na mapenzi yako, kwa kujua kwetu au kwa kutokujua. Baba, tunaomba toba kwa dhambi zilizo wazi na dhambi zilizo sirini. Baba, tunaomba toba. Tunakusihi Mfalme wa mianga, ukatakase fikra zetu na fahamu zetu na mawazo yetu, ili Bwana neno lako likapate kwenda kujaa katika mawazo yetu, ili liweze kuingia ndani ya mioyo yetu. Baba, tunaomba mioyo yetu pia uisafishe kwa damu yako ya thamani, ili Bwana tuweze kulipokea neno lako, tuweze kuyaelewa na maandiko, ili tupate kwenda kutenda sawa sawa na kusudi lako. Asante Baba, kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza. Asante kwa maana tunajua kwamba malango ya masikio yetu yametakaswa kwa damu yako, na Mungu tutakwenda kulisikia neno ulilodhamiria sawasawa na utukufu wako. Baba, ninaomba sawasawa na Luka 12:12, umenichagua kama chombo chako tu Yehova, ambacho kazi yake ni kufikisha neno kwa watoto wako ili wapate kupata ule ujumbe ambao Bwana umeudhamiria. Ninakusihi Bwana ukatakase kinywa changu, ukakikamate Yehova wewe mwenyewe, ili Mungu nikapate kunena sawasawa na maagizo yako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu. Ninaamini kwa neema ya Bwana mnaendelea salama na Mungu anazidi kuendelea kuwatetea na kuwapigania. Neno letu la leo ambalo Roho Mtakatifu ametaka tulitafakari pamoja linatoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Naomba nisome tu kwa wale ambao hawatapata muda wa kupitia Biblia zao. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mistari hii katika neno hili, utaona Paulo wakati anaandika neno hili kwa kanisa la Korinto, kulikuwa kuna tatizo la mashindano ambayo yalikuwa yameibuka baina ya waumini wa kanisa. Na katika mashindano haya ilikuwa ni kitu ambacho mimi nasema kwamba uelewa wa watu hawa ulikuwa ni mdogo. Makuzi ya rohoni yalikuwa ni madogo, machanga bado. Na ndiyo maana walikuwa ni watu ambao wanaweza kukaa na kuweza kushindana. Mimi ninamwamini Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ninatoka kanisa la Apolo, mimi ninatoka kwa Paulo. Bila kujua kwamba hawa wote walikuwa ni watumishi ambao Mungu amewaweka ili waweze kufikisha neno lake kwa watu wake. Lakini hawa watu hawakuelewa hilo. They started choosing sides. Na Mungu alichokuwa anazungumza hapa ni kwamba katika neno hili ni kwamba watu walikuwa wanatengeneza matengano ambayo hayakutakiwa kuwepo kwa sababu tu ya kuangalia nani ni bora kuliko mwingine na nani si bora. Wakati nilipokuwa na tafakari neno hili, nikagundua kwamba Mungu alikuwa anazungumzia ufalme wa Mungu kama shamba. Ukisoma huo mstari wa 9, alikuwa anatoa ufalme wa Mungu ni kama shamba. Na katika shamba hili kuna watu ambao kazi yao ni kupanda mbegu, kuna watu ambao kazi yao ni kunyweshea, lakini ambaye ana haki ya kukuza ile mbegu ni Mungu wala si wanadamu. Little did these people knew kwamba kila mtu katika kanisa la Bwana na katika ujenzi wa ufalme wa mbinguni, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana jukumu ambalo Mungu amempa kutokana na neema iliyoko juu yake. Ukiendelea kusoma neno hili utaona watu walikuwa wakifanya mashindano. Watu walikuwa wakijiona kwamba wao ni bora zaidi kuliko watu wengine. Na ni kitu ambacho ukiendelea kusoma katika vitabu ambavyo vimeandikwa na Paulo, Mungu alikuwa so against watu kuona kwamba wako bora kuliko watu wengine. Kwa sababu once mtu akijiona kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, ndipo inapoamka aspect ya watu kuona kwamba wengine wana dhambi, wengine hawana dhambi, na kujaji wengine na kuwahesabia wengine haki. Lakini Mungu katika neno hili anataka tutambue kwamba kila mwanadamu aliyepandwa katika huu ulimwengu ana kusudi lake. Watoto wa Mungu, katika klipu iliyopita tulikuwa tunazungumzia habari ya sisi kuwa judged according to what we have done heading end of the year. Katika ile mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani yetu, ni kitu gani ambacho tumekifanya ambacho Mungu akitufanyia performance analysis tunaweza tukasema kwamba na sisi tumesimama katika kusudi na Mungu akituangalia anafurahishwa na kazi tuliyoifanya. Mara nyingi tunajikuta kwamba hatufanyi ile kazi ambayo Mungu alitaka tuifanye. Badala yake tumekuwa ni watu wa mashindano, tumekuwa ni watu wa kujikweza, tumekuwa ni watu ambao na sisi tunaona kwamba we are somebody katika society, wakati Mungu anachotaka tukionyeshe na kazi aliyotaka Mungu tuifanye ni kuwavuta watu kwake. Leo hii Mungu akituuliza tumevua samaki wangapi, tutamjibu nini? What records do we have? Tumekuwa ni watu ambao tunaangalia wengine na kuwaona hawafai. Tumekuwa ni watu ambao we are judging other people, forgetting kwamba hata sisi kuna mahali tuna madhaifu, lakini ni neema ya Mungu tu ambayo inatubeba kutuweka mahali tulipo. Kila mtu ana contribution yake katika kazi ya Mungu. Na ndiyo maana katika mikono tulionayo watoto wa Mungu vidole havilingani, kwa sababu kila mtu yupo kwa ajili ya kufulfill mapungufu ya mwingine.
Na Mungu aliweka hivyo makusudi ili kusiwepo hata mmoja ambaye atajiinua na kujiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko mwingine. Na once kama kanisa la Kristo tukijua kwamba tupo kwa ajili ya kusaidiana, tukijua kwamba sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo, fokasi yetu itakuwa ni kuhubiri neno, ni kufanya huduma ya Bwana ili watu waweze kuvuliwa na kumjua Mungu, kwa wale ambao bado hawajapata neema ya kumjua Mungu. What God is looking from us is the final product ambayo inatoka, na sio vile sisi ambavyo tunakaa na kuangalia contribution zetu ni nini, no, lakini what is the final product ya ile kitu, ile contribution ambayo tumeifanya. Je, watu wameokoka? Je, watu wamefunguliwa? Walio katika vifungo wamewekwa huru? Walio magerezani wameachiliwa? Waliofungwa katika kamba, je, wametolewa katika hizo kamba? Hiyo ndio final product ambayo Mungu ana expect sisi tuwe nayo katika kufanya kazi yake. Lazima tuelewe kwamba katika ukuaji wa kanisa, iwe kanisa kama nyumba, lakini pia iwe kanisa katika ulimwengu wa roho, katika ukuaji wa kanisa la Bwana, lazima tujue kwamba kuna cycle, kuna mzunguko ambao utamuhusu kila mtu. Everyone atakuwa katika viwango vyake. Ukiangalia mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona Paulo alikuwa anaikataa na kuipinga ile tabia ya kutokuwa katika tabia. Alikuwa ana rebuke immature attitude. Hawa Wakorinto walikuwa wana tabia ambazo zilikuwa so immature, na ndio maana walikuwa ni watu ambao wanasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, nani ni bora zaidi? Lakini little did they know kwamba mbele za Mungu hakuna aliye bora. Neno hili lilinifanya nikakumbuka movie ambayo niliiangalia, The Shark, ambayo yule kaka aliyefiwa, yule baba aliyekuwa amefiwa na mtoto wake, alipoenda kufanya malalamiko kwa nini Mungu aliruhusu yule aliyesababisha mauti ya mtoto wake na Mungu asimjaji na kumuondoa na kumuua. Katika alipotembea katika lile eneo alilokuwa amepelekwa, kulikuwa kuna kiti cha hekima. Hekima akamwambia, njoo ukae katika kiti hiki, fanya maamuzi. Na alipokatishwa katika kile kiti ili kufanya maamuzi, aliletewa picha za watoto wake waliokuwa wamebaki wa kike na wa kiume, kila mmoja akiwa kuna sehemu anayofanya ambayo sio sahihi. Akaambiwa, fanya maamuzi juu ya watoto wako. Haikuwa rahisi kwa yeye kufanya maamuzi kwa sababu wote walikuwa ni watoto wake na wote alikuwa anawapenda. Na ikafika sehemu akasema, ni bora mimi nihukumiwe na sio watoto wangu. Na ndipo Mungu alipomwambia, the same happens to God. Hawezi kufanya maamuzi kwa sababu wote ni watoto wake na wote anawapenda. Lakini watoto wa Mungu, sisi kama wanadamu tumekuwa ni watu ambao tunafika mahali tunataka Mungu afanye judgment upon people, na afanye judgment ambazo ni ngumu, judgment ambazo ni mbaya. Lakini Mungu anapotuangalia anatupa kila mmoja nafasi ya toba, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hataki watu waangamie katika dhambi zao, lakini kila mmoja apate neema ya kuingia katika toba. How many times watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu tumekuwa ni watu ambao tunajaji wengine, kuona wengine kwamba wana makosa sana, kuona wengine kwamba hawafai, kwamba sisi ndo tunaofaa, lakini Mungu anawaangalia katika jicho la tofauti. Sio kazi yetu kumwambia Mungu ajaji vipi watu. Mungu anasema yoyote anayempenda atamrudi na wala hata mnyima mtoto wake kiboko. Ni kweli kuna wakati na majira ambayo Mungu ataadhibu. Ni kweli kuna wakati na majira ambayo Mungu atajaji, lakini it is not up to us to tell God what to do to his people. Mungu mwenyewe anajua ni kitu gani atafanya kwa watu wake. Mungu anataka tuelewe kwamba we are all equal before him.
We are equal servants before him. Na lazima tuelewe ni jinsi gani tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja na intention yetu iwe kuendea same goal, kwa sababu result ambazo Mungu anazitaka ni result ambazo zilitufanya tuanze tukiwa hatuna kitu, watoto wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15, neno la Mungu linatutaka tuhubiri neno la Mungu kwa mataifa yote. Na katika kuhubiri neno la Mungu lazima tuelewe kwamba kazi yetu ni kupanda mbegu. Kuna mwingine atakuja atanyeshea, lakini it is God who grows that seed that has been planted. Lakini pia Mungu anachotaka tuelewe, watoto wa Mungu, ni kwamba katika kazi ya kupanda ni sawasawa na kama watu ambao wanapanda mlima. Unapopanda mlima unahitaji nguvu zote unazoweza kuwa nazo. Unahitaji kuwa na energy. Unahitaji kuwa na energy na nguvu ili uweze kupanda mlima. Lakini pia when we are planting, what God wants us to understand ni lazima tuwe na faith kwamba mtu yeyote mwenye shamba anapoenda kupanda mbegu, tegemeo lake ni kwamba ile mbegu itakuwa na kuota. Lakini pia lazima tuelewe hata mpanzi anapotoka kwenda kupanda anatakiwa asiwe na high expectations kwamba ninaweza nikapanda kama yule mpanzi ambaye mbegu nyingine zilidondoka katika ardhi yenye rutuba, nyingine kwenye mwamba, nyingine kwenye miba, lakini hata zile zilizodondoka kwenye miba hakutegemea kwamba zingeweza kuota. So we need to be people ambao, watumishi wa Mungu ambao we don't expect to receive much credit from what we are doing when we are planting, kwa sababu even katika difficult circumstances ambazo zinaweza zikatokea, lazima tuelewe kwamba kuna utukufu wa Mungu ambao utadhihirika. Watoto wa Mungu, kuna wengine ambao wamepewa neema katika utumishi wao ya kuota, kumwagilia maji. Lakini katika kumwagilia maji, Mungu anategemea tufanye nini? Tunafikisha ujumbe gani kwa watu? Tunajenga vipi kile ambacho tayari Mungu amekipanda ndani ya watu? Tunawasaidia watu vipi kukua ndani ya Kristo? Katika kukua ndani ya Kristo kuna kulisoma neno la Mungu. How many times do we do Bible studies? Lazima tuelewe kwamba during watering ni kitu ambacho ni repetitive. Unapoenda kumwagilia bustani ili yale majani yaweze kukua, ili zile mbegu ziweze kuota, ni kitu ambacho tunakifanya frequent ili ile ardhi iendelee kuwa na maji ya kustimulate growth ya zile seed. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna additional and large responsibility wakati tunaponyeshea, pamoja na kwamba tunajua gratitude inaweza ikawa ndogo, kwa sababu pamoja na kunyeshea mbegu inaweza ikaamua ikaota au isiote. Do we understand that? Do we understand kwamba kuna huo mgawanyo ambao Mungu ameufanya for a reason and for a purpose, ili kila mtu aweze kuheshimu huduma ya mwingine na karama ya mwingine ambayo iko ndani yake. Lakini pia lazima tuelewe kwamba katika makuzi ambayo ni Mungu anayekuwa, ukuaji unaweza ukawa ni mdogo, ukuaji unaweza ukaenda kwa phases, kwa sababu Mungu lazima atufundishe kwamba katika makuzi kuna mbegu nyingine zitakuwa ndani ya muda mfupi, kuna nyingine zitatumia muda mrefu kukua, kuna nyingine zitatumia siku 30, nyingine siku 60, nyingine siku 100. Lakini hizi mbegu zote zitafika mahali zitakuwa, lakini majira ya kuzisubiri hizo mbegu zikue inahitaji uvumilivu. Ili kusubiri kwa ile harvest kuweza kuvuna inahitaji uvumilivu.
Lakini watoto wa Mungu, sisi tumekuwa ni watu wa mashindano, tumekuwa ni watu wa kukata tamaa. Kuna mahali tunapanda mbegu tunaona hazikui, tunaanza kulalamika. Lakini Mungu anasema kila kitu kinaenda kwa majira yake, kila kitu kinaenda kwa majira yake, kwa sababu at the end of the day it is God ambaye anafanya ile mbegu ikue. Lazima tuelewe ukuaji wa kanisa ni mzunguko. Lazima iende one stage after another. Na katika hili la kwenda stage by stage inatupa sisi nafasi watoto wa Mungu wa kuheshimu na ku become proud na kazi za watu wengine wanazozifanya. Tusiwe watu wa kujiinua, wa kudhania kwamba we have everything, wa kudhania kwamba sisi tunalijua neno kuliko wengine, wa kudhania kwamba viwango ambavyo sasa hivi Mungu amenifikisha hakuna mtu anaweza akaniambia lolote. Little do we know kwamba Mungu anaangalia kitu cha tofauti. I remember there is a documentary ambayo nilikuwa naisikiliza ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Mtumishi mmoja alisema, nadhani alikuwa ni mchungaji yule, akasema kwamba Mungu ambacho kilimpendezesha kwa wana wa Israeli na kuendelea kutembea nao pamoja na the all sins that they were committing ni kwa sababu walikuwa wana umoja wa kutembea pamoja. Mungu anatamani tuwe na umoja wa kuweza kutembea pamoja ili utukufu wake uzidi kuonekana zaidi, ili aweze kusema na kila mmoja katika sehemu tulizopo, tukijua kwamba wote tuko kwa nia ya kusaidiana, kwa nia ya kubebana, kwa sababu tangu mwanzo Mungu alipoumba ulimwengu, kitu cha kwanza alichoweka ni pendo. Lakini sisi tukikaa tukijiangalia, je, hilo pendo la Kristo liko ndani yetu? Lazima tuelewe watoto wa Mungu kwamba kwa sababu tunaenda kanisani haitufanyi sisi tunalijua neno zaidi kuliko wengine. Hakuna, wazungu wanasema there is no one size fits all. Kila mtu ana saizi yake. Kila mtu atakuwa na saizi yake inayomfit. Hakuna saizi moja itakayofit kila mtu. Lazima ifike mahali watoto wa Mungu tuji-examine, tujiulize, tufanye self analysis. Ni mahali gani ambapo tumepunguka? Ni mahali gani ambapo upungufu umelai ndani yetu? Ni mahali gani ambapo tunahitaji mabadiliko? Tunapoendea majira mapya, kuingia new phase, new era ya mwaka mpya na kumaliza mwaka uliopo, lazima tupate muda wa kutafakari. Ni vitu gani ndani yetu ambavyo hatuvitamani? Ni tabia gani ndani yetu ambazo tunatamani zife? Ni vitu gani ndani yetu ambavyo characters ambazo kwetu tunaziona hazitupeleki mbinguni, kwetu zinafanyika makwazo? Ni vitu gani? Na once tukishajua na kuanalyze matatizo tulionayo, inakuwa ni one stage ya kuweza kuendea ule wokovu wa kuweza kutolewa katika hivyo vifungo na kukaa huru na kutembea katika umoja. Waliosema utengano ni udhaifu, umoja ni nguvu, walikuwa na maana. Lakini katika yote lazima tuelewe kwamba Yesu Kristo ndio Mungu wa mavuno. Ndio Mungu wa mavuno. Lakini je, tunampa hiyo nafasi Yesu kuvuna? Tunampa hiyo nafasi Yesu kukuza iko anachokikuza ili kiweze kuvunwa? Kila kazi tunayoifanya mbele za Mungu inaonekana sawa. Tofauti tu ni jinsi watu wanavyoifanya hiyo kazi, na Mungu atamcredit au kumjudge kila mtu kutokana na ufanyaji wake kazi. Watoto wa Mungu, tuelewe kwamba kwa Mungu hakuna mashindano. Tuelewe kwamba Mungu anatamani sisi wote tuonane kama watu wa moja, ili anapoachilia neema ya huduma na kusudi, tuwe na sauti moja ndani yetu. Mungu atusaidie sana Tunapoendelea kulitafakari hili neno, tujue neema ya Mungu iliyokuu sana juu yetu ni nini and what exactly God wants from us. Once tukijua kile ambacho Mungu anakitaka kutoka kwetu, tutajua ni namna gani inavyotupasa kutembea. Tutajua ni namna gani ya kuwa wanyenyekevu. Tutajua ni namna gani ya kutoweka vile tulivyo navyo kuwa priority badala ya kumweka Mungu kuwa priority. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia siku hii ya leo, neno ambalo limebeba baraka zako na neema yako. Tunasema asante Baba, asante kwa ajili ya fahamu zote ambazo Mungu zimefunguliwa kwa ajili tu ya kusikiliza neno hili. Jina lako lihimidiwe na utukufu wako uzidi kuendelea kuthibitika. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Tunakushukuru, tunakuheshimu, tunasema asante, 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 kwa maana Bwana yako mengi ambayo umetusaidia kuweza kuvuka, na ingekuwa sisi wenyewe tusingeweza kuvuka. Lihimidiwe jina lako Yehova, sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote ninaomba nikiamini, amen. Barikiwe wana wa Mungu.